Mama hapa kwa muda wa miaka 6 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Miaka 6.
Ndio.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya maombi ameweza kutoka kule nyuma mpaka hapa.
Ndio.
Apostle baba hapa na yeye kwa wiki nzima alikuwa hawezi kutembea.
Amekuja na nani?
Amekuja na mama hapa na dereva pia ambaye wamembeba wiki nzima.
Walimbeba.
Wiki nzima hawezi kufanya chochote.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi baba amechukua hatua na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi ya juu katika jina la Yesu Kristo.
Huyu baba ndani ya wiki 2 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia fimbo.
Wiki 2.
Wiki 2 mtume. Lakini mara baada ya maombi baba ameachia fimbo na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa kwa muda wa miaka 5 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hii crutch.
Ndio.
Baada ya maombi ameweza kutoka kule nyuma mpaka hapa.
Baba hapa ndani ya mwaka mmoja alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombezi ameweza kutembea bila kutumia.
Pigia Yesu makofi.
Binti hapa ametoka hospitali Muhimbili siku ya leo.
Yuko wapi?
Hapa mtume.
Aha.
Na alikuwa hawezi kutembea hata hivi ndani ya miezi 4.
Amebebwa.
Amebebwa na leo amekuja na mdogo wake na amesema watendakazi wamemsaidia kumbeba.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi binti anatembea bila hata.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Baba huyu kwa muda wa mwezi mmoja alikuwa amepata stroke.
Alipooza.
Alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi ya sasa hivi tu akaomba mwenyewe kwenda uani.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Mara baada hapo anatembea mwenyewe vizuri kabisa.
Pigia Yesu makofi.
Dada ametokea Mwanza leo mara yake ya kwanza kufika hapa.
Ametoka Mwanza.
Mwanza mtume. Alikuwa hawezi kutembea kwa miezi 6 bila kutumia hili gongo.
Ndio.
Mara baada ya maombi dada ameachia gongo na anatembea.
Mama hapa anasema alikuwa na uvimbe tangu mwaka 2016.
Aha.
Lakini leo baada ya maombi kwenye tumbo lake ameshika ulipokuwepo ule uvimbe. Sasa hivi hakuna kitu tena.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa hapa.
Tafuta.
Haupo tena.
Umeenda wapi?
Sijui.
Hujui. Yesu amekuponya, njoo hapa. Nani mtenda miujiza?
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada huyu kwa muda wa mwezi mmoja alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Kutembea?
Ndugu zake wamemleta leo kwenye gari wakiwa wamembeba kabisa, hatembei.
Alilazwa wapi?
Alikuwa amelazwa kule kwa wagonjwa na wamemuona.
Inua ile godoro alilolazwa.
Lakini mara baada ya maombi tu sasa hivi ameweza kupata nguvu na ametembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Binti huku upande wako wa kushoto alikuwa amepata stroke upande huu.
Ndio.
Alikuwa hawezi kutembea mwenyewe pasipo msaada.
Alishikiliwa.
Alikuwa anashikiliwa kwa muda wa miaka 4.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya maombi sasa hivi bibi yake amemwona ametoka kule nyuma mwenyewe na anatembea mwenyewe, na huu mkono ameanza kunyanyua kidogo.
Mwenyewe. Bibi alikuwa hawezi kutembea huyo.
Alikuwa hawezi kabisa.
Umeshangaa.
Nimeshangaa.
Nani amemponya?
Mungu.
Pigia Yesu makofi. Sema nimepona. Nimefunguliwa. Sitateseka tena.
I will not be afflicted.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya uponyaji na baraka.
Thank you for
Nyosha mikono juu. Na achilia baraka, uzima, mmefunguliwa. Mikono ya adui imeharibiwa. In Jesus name. Amen.
Right now is our time to arise and shine.